Naficha baba yao.
Mm.
Last time alirudi akitoka kazini, ikabidi nimwambie watoto niliwapeleka, walienda kutembelea anti yao.
Mm. Mhm.
Sasa katika hii harakati akanipigia basi akirudi apate watoto wako kwa nyumba.
Mm.
Sasa ndio huyo nilileta Esther na alicheza yuko. Sasa venye alicheza yuko, amesema arudi apate watoto wake kwa nyumba. Na to make the matter worst, Lichez babake ajui kama ako na mimba. Na kulingana na venye namfahamu namjua, ni mtu mwenye hataki mchezo na sijui itakuwaje.
Mm.
Juu nilishamwambia watoto akirudi atawapata na bado na Lichez sijamleta hapa.
Mm.
Sasa sijui akiingia hata saa hii sijui itakuwaje.
Nauliza imekuwaje Lichez na Esther wanatembea na kijana, wewe unaanza kuniambia mambo ingine. Ni gani hayo unasema? Kwanza Lichez ako wapi? Sababu tangu niingie hapa sijamuona.
Hapo itabidi niombe msamaha na nikwambie ukweli. Lichez after kupata mimba ilibidi aende kwa kina kijana kae huko. Juu nilishindwa nitakwambia nini.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza sweetie. Usiniambie mambo ya mimba please. Tutakosana na wewe. Tutakosana na wewe. Unaniambia nini? Yaani nakuachia watoto, ukae na watoto unaanza kuniambia mambo ingine. Silikuachia watoto kwa nyumba, nini ambayo watoto wali.
Yes. Hello guys, ni Raf hapa. Tuko na Thee Raf Show. Leo tuko hapo kina Esther. Tumemeet parents wake, mama na baba. Na tumebahatika kupata baba. Ndio at least tuweze kuongea naye pia kuhusu hii mambo na kina Lichez. So guys, keep tuned. Tukitaka kusikiza part zote mbili tuweze kusolve hii maneno. Mama Lichez, uko aje?
Kwa poa.
Uko poa. Baba Lichez, uko aje?
Safi.
So sisi, mimi naitwa Rafael. Ndio mara yangu ya kwanza kukuona. So tulikuwa tumekuja hapa, usishangae, hii ni group yangu. Tulikuwa tumekuja hapa kuongelea issue fulani na nilisikia ulipigia Mama Lichez simu kuhusu watoto wake. Sijui mmemalizana aje ama mimi nimekuja late.
Jua sasa sielewi wewe unaniuliza nini.
Okay, sisi tuko na YouTube channel pale inaitwa Thee Raf Show. Tunadili na mambo na couples loyalty test. Tunaangalia wenye wako loyal to each other ama wenye wana cheat. So kuna, acha tu nielezee, kuna huyu msichana wako anaitwa Lichez na Esther. Tulikuwa tunatembea tu sisi tukakutana na wao na kijana fulani, tukawasimamisha, tukajaribu kuwauliza kama tunaweza wafanyia kitu inaitwa loyalty test, wakubali. But tulikuwa tuna aim Esther na kijana fulani anaitwa Kolo. So walikuwa na date but madhe hakuwa anajua hiyo story. So Kolo na Esther walikuwa na date. So tukajaribu kuangalia hii kitu ni kuangalia tu simu ya boy na demu, tujue kama kuna wenye anachat nao behind huyu mwingine. So kuangalia tukapata kama huyu kijana anaitwa Kolo kumbe alikuwa ana cheat Esther na sister yake mwenye anaitwa Lichez. So from there pakakuwa na shida kidogo, ikabidi sasa tumepeleka hii issue kwa madhe. Madhe pia hakuwa anajua. Tukapeleka hii issue kwa madhe but hatukuwa tumemaliza kusolve, manake huyu kijana bado kuna vile anakataa ati acheat. Sasa sijui kama hiyo ilikufikia aje.
Ngoja kidogo hiyo maneno ambayo unasema. Sweetie, silikupigia simu nikakuuliza Lichez ako wapi nikitaka kumuongelesha. Ukaniambia ameenda kwa,
Nikwambia alienda kwa anti yake.
na sasa kuenda kwa anti yake amekaa huko siku ngapi? Kwa sababu nilikupigia ukaniambia ameenda kwa anti, baada ya siku 3 tena nikakupigia simu ukaniambia ameenda kwa anti yake. Mpaka sasa leo nimekuja, tangu niingie hapa sijaona Lichez. Hiyo na alafu hawa vijana wanakuja na story nyingine. Kwani nini inaendelea?
Nilikuwa nimeogopa. Hiyo ndio sababu niliwaita wakuje juu kuna shida mahali hapa. Na hao ndio walifanya nikajua hiyo shida.
Sasa shida gani?
Rafu, sinaomba unisaidie hapo.
Sasa sitaki kwanza hao waongee. Na hii ni mambo ya familia. Kwa nini unaingiza watu wengine ambaye sijui? Kwanza hao umetoa wapi? Unakuja kuingiza kwa familia yangu. Kama kuna shida, mimi ndio baba ya watoto. Ungeniambia iko hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa nini nakupigia simu na wewe unanificha?
Niliogopa kwa sababu Lichez alipatikana na shida, ako na mimba.
Bado nauliza imekuwaje Lichez na Esther wanatembea na kijana, wewe unaanza kuniambia mambo mengine. Ni gani hayo unasema? Kwanza Lichez ako wapi? Sababu tangu niingie hapa sijamuona.
Hapo itabidi niombe msamaha na nikwambie ukweli. Lichez after kupata mimba ilibidi aende kwa kina kijana kae huko. Juu nilishindwa nitakwambia nini.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza sweetie. Usiniambie mambo ya mimba please. Tutakosana na wewe. Tutakosana na wewe. Unaniambia nini? Yaani nakuachia watoto, ukae na watoto unaanza kuniambia mambo mengine. Silikuachia watoto kwa nyumba, nini ambayo watoto walikosa ndio watoto waende warandaranda nje? Usiniambie mambo ya mimba. Kwanza Lichez ako wapi?
Ako kwa kina huyo kijana.
Kijana gani tena?
Anaitwa Kolo.
Hivyo ndio vile umepanga na hawa?
Hapana.
Na nini inaendelea?
Sijapanga nao kitu.
Na kwa nini kila mara nikipiga simu unaniambia wako hapa tu, hao wengine wako hapa tu?
Kwa sababu niliogopa.
Mambo ya kuenda hivi na hivi sitaki. Nataka uniambie ukweli, Lichez ako wapi?
Ako kwa kina Kolo.
Kolo ni nini?
Ni kijana mwenye alimpatia mimba.
Na umeleta hapa kufanya nini?
Kama sio hawa singejua kenye naendelea. Juu hao ndio walimleta wakaniambia kuhusu mambo yao wasichana. Ya kwamba huyo Kolo amekuwa akiwadate wote wawili. Na bado kuna shida ingine.
Kwanza nataka tumalizane. Hii maneno ya kwenda huku na huku sitaki kusikia. Nataka kuona Lichez hapa. Mambo ya mimba usiniambie. Nataka kuona Lichez hapa kwa nyumba. Baada ya kuona Lichez ndio nitaweka Lichez chini pamoja na Esther. Waniambie hiyo maneno ambayo hao vijana wananiambia. Kwa nini unachukua watu wengine unalete kwa nyumba, kwa mambo ya familia yetu kwa nyumba? Kama kuliko kuna shida na mimi niko nje, kwa nini ungeniambia iko hivi na hivi na hivi na hivi?
Baba Lichez, hata mimi sikuwa najua hiyo story. Kama sio hao vijana, mimi nilikuwa kwa giza. Hao ndio walikuja wakanialert wakaniambia kuna shida.
Na kwa nini saa ile nakupigia simu usiniambie iko hivi na hivi na hivi, unanificha?
Nilingoja ukuje ndio nikwambie.
Na kama singekuja nikae mwaka ingine, ningekuja hapa nipate mjukuu wa nyumba ama wajukuu. Si kitu kitendeka kama mimi ndio mzazi unaniambia imekuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa nini unaleta watu wengine kutoka nje na unaingiza kwa mambo yetu ya kifamilia?
Niliogopa na sikuwa najua. Niliogopa.
Sasa kuogopa kwako imesaidia nini? Juu mimi nataka hiyo Lichez, lazima nimuone hapa. Usiniambie mambo mengine ya mimba, hiyo sitaki kusikia na sitaki kujua. Nataka kuona dota yangu kwa nyumba. Wewe ulipata authority gani ya kutoa mtoto kupeleka mahali ingine?
Naweza msaidia kidogo.
Kwanza wewe unyamaze. Wewe sikujui, hata sitaki uongee na mimi.
Sawa.
Hii sura sijawahi ona. Kwa nini ukuje uingie kwa nyumba yangu alafu naanza kuniambia uongee? Uongee kama nani?
Nilikuwa nataka tu correct mahali kidogo.
Nimekuambia unyamaze. Tutakosana na wewe.
Sawa.
Unijui na mimi sikujui. Mahali ulianza kuingia kwa familia yangu sitaki kujua. Sweetie, watu uliokota wapi? Kama kuna shida tu mimi ndio baba ya mtoto unaniambia. Kwa nini uchukue watu wengine unalete kwa mambo ya ndoa na mambo ya familia ya watoto? Hiyo maneno yote umepanga kuniambia sitaki kusikia. Kitu ya kwanza nataka kuona Lichez kwa nyumba yangu. Ukitaka tuelewane, nione Lichez kwa nyumba. Kama yuko kwa nyumba hakuna kitu na tutaelewana na wewe. Na uende ulete yeye hapa ndio utakaa hapa. Kama sio hivyo wewe na yeye sitaki kuwaona. Lakini lete Lichez hapa ndio tuelewane. Kama Lichez hayuko hapa hakuna kitu tutaongea. Haya, sema, ulikuwa unataka kusema nini?
Okay, Lichez vile unaambiwa kuna mimba, huyu kijana alikuwa amekataa ati mimba si yake. So alipokataa tukabidi tuende kwa mamake kijana huyo Kolo. So mamake tulipomueleza, mamake pia hakuwa mbaya vile, alisema Lichez abaki kule. Si ati mama Lichez alimpeleka huko, hapana. Alisema tu Lichez abaki huko, manake hakuwa anaweza abaki hapa kwa mamake. Na hawezi enda kwa Kolo juu Kolo bado hana uwezo vile.
Mimi nauliza wewe. Wewe unatoka wapi? Na wewe ni wa wapi? Ukuje uingie kwa familia yangu niambie umechukua mtoto yangu unapeleka sijui kwa Kolo. Mjadiliane abaki kwa kina Kolo. Kolo ni nini? Wabaki huko kama nani? Na wewe ni nani?
So unajua hatukuwa tunajua kama unaweza kubali hiyo mambo na mimba hapo haraka. So the only way ilikuwa abaki kule kwanza.
Kwanza mimi nataka mtoto yangu. Mambo ya mimba msiniambie. Mimi nataka mtoto yangu nione na macho kwanza. Mletee Lichez hapa nimuone. Mimi mwenyewe nitamuongelesha kama baba yake. Mambo ingine sitaki kujua, sitaki kusikia Kolo, sitaki kusikia nini, sitaki kusikia mimba. Nataka nione mtoto yangu na macho kwanza. Hiyo mambo ingine nitasort baadaye. Kwanza mletee Lichez hapa kwangu. Kama we na mama yake mmeungana na hivi vijana mmekuja naye mmeungana, ndio mniibie mtoto, mniambie mtoto ako na mimba, muibe, mpeleke mahali mnampeleka, sitaki kusikia na sitaki kujua. Mletee msichana yangu. Siwezi kuwaamini. Siku hizi dunia ni mbaya. Saa ingine mnaweza kuwa waizi, mmeniibia mtoto, alafu mnakuja kuniambia ako na mimba, ati alikuwa kwa Kolo. Kolo gani? Hiyo sitaki kusikia na sitaki kujua. Nataka msichana yangu kwangu. Sweetie, tutakosana na wewe. Naona kama unataka kuharibu uhusiano yangu na wewe juu ya watoto. Kama kuna shida unaniambia. Badala ya kusema unaficha. Mimi napiga simu unaniambia ameenda kwa sister, sijui kwa auntie, sijui kwa nani. Saa hii nasikia sijui ati mimba, sijui mara wapi, sijui kwa Kolo. Hiyo mambo yote sitaki kusikia na sitaki kujua. Nataka kuona Lichez hapa. Hiyo mambo ingine mmepanga sijui mari mmepanga hii na hii na hii kuongea kuongea, sitaki kusikia na sitaki kujua. Nataka kuona Lichez na macho. Baada ya kuona Lichez na macho ndio tutaelewana na nyinyi.
Tutamleta, tutajaribu kwenda kumwangalia place yako huko kwa kina Kolo then kuje.
Usijaribu kuniambia mtaenda kujaribu kuangalia penye place yako. Hiyo ni nini? Yaani sweetie, nakuuliza ni nini ilifanyika kwa hii nyumba? Kwa nini wewe utoe mtoto upeleke mahali na hujaniambia mtoto anaenda mahali ingine?
Yeye pia aliogopa kukaa huku. Ikabidi sasa aende akae kwa kina Kolo huyo. Mamake ndiye alimtaka akae na yeye. Bado tunasuluhisha hiyo maneno.
Unasuluhisha na nani? Na mimi ndio baba. Wewe ni mama na wewe ni baba.
Hapana.
Na sasa hawa ndio mabwana zako. Na sasa kwa nini unasuluhisha na hawa?
Mnirudishie mtoto. Sitaki upusi. Hiyo maneno yote mnaongea sitaki kujua na sitaki kusikia. Nataka kuona Riches hapa. Ndio tutaelewana na nyinyi. Kama sio hivyo, wewe na vijana yako hawa wa kushika simu sijui nini, sijui picha, sijui nini, sitaki kusikia hiyo. Nataka msichana yangu kwa nyumba. Mimi mwenyewe nitamuongelesha kama baba yake. Sio watu wengine wakuja waniongeleshe mtoto. Hawa hawajatosa kuzaa Riches. Watamuongelesha nini? Watamfundisha nini? Mimi kama baba yake mniletee mtoto yangu, niongeleshe kama baba yake aliyemzaa. Ndio baadaye itafikia nione hiyo Kolo. Mnasema Kolo amefanya nini? Ana date na mwingine? Na Esther? Au unasema nini?
Nipatikana bado na date Esther.
Kijana moja anafanya nini?
Na date wote wakiwa watatu.
Ati wewe unacheza wewe madam. Wewe unaleta mchezo. Ati wana date watatu. Esther na Riches na nani?
Purity.
Hiyo mnaongea tu. Hiyo ni story mmepanga. Hiyo mmepanga. Hiyo ni kuongea tu mnaongea. Au unataka kunifukuza kwa nyumba? Mmepanga story yote, mpange hivyo ndio nikikuja hapa nitoroke. Kwani wakati nimekuwa huko nje mmekuwa na mabwana wengine? Ama nini naendelea? Huwezi kuniambia kijana moja na date wasichana watatu kwa nyumba moja. Nini imefanyika? Na nini naendelea?
Hata mimi sikujua hiyo maneno baba Lichez. Kama sio wa vijana, hao ndio walifanya nikajua.
Hiyo ni kitu haiwezekani.
Nilikuwa kwa giza.
Hiyo haiwezekani. Hiyo ni kuongea mnaongea.
Na hiyo ndio ukweli.
Bas kama ni hivyo, nataka Riches, nataka Esther na nataka Purity.
Purity.
Purity yako hapo sawa, lakini nataka hao wengine. Baada ya kupatana na hao wengine ndio nataka kujua kweli iko wapi.
Alafu siongee. Nikibaki hapa nitakuwa na shida kwenye najifanya hivi.
Okay, kitu iko ni Esther kwa wapi?
Nimemtuma.
Umemtuma. So Lichez ndio hayuko. Kitu iko ni Lichez nitamwendea nimlete mimi mwenyewe. Sawa? Ndio mzee aongee na yeye. Bado haamini chenye inaendelea, si itabidi tu tumemleta aongee na babake. Ndio kila kitu ikuwe sawa. So huyo Kolo ndo okay, Kolo utakuja muona. Yetu tumlete tu Lichez kwanza ndo akwambie peke yake kama ako na mimba ama hana mimba. Sababu huyo kijana huyo mwenye unasema huyo kijana pia ndio alipatikana bado na Purity. Hata sisi hatukuamini, tulikuwa hapa hivi ndio tukajua. Vile Purity alifukuzwa shule akakuja akampata hapo hivyo, hapo ndo tulijua. So labda Purity sasa kuambia walipatana aje, wanajuana aje na Kolo.
Siwezi kuongelesha Purity kama Esther yuko na Riches hayuko. Lazima Esther akiweko, Riches akiweko na Purity akiweko. Kwanza nataka kuona Riches na macho. Sababu Esther nimekuwa naye, Purity nimekuwa naye. Riches ndio sijampata tangu nikuje hapa na sijamuona. Nataka kuona Riches na macho kwanza. Nikisamuona ndio nijue hii maneno mnaongea, sababu saa ingine mnaweza kuwa mnanichezea. Saa ingine ni mchezo tu, sababu siamini kama yale mnasema ni ukweli. Siwezi amini kama ni ukweli. Lakini ikikuja nijue ni ukweli, hapa mchunge.
Msinichezee maisha hivyo vile mnataka kunichezea maisha. Siwezi kuwa nateseka na watoto kutoka wakuwa wadogo, wakati ambayo wamekuwa wakubwa, wengine wamemaliza shule, wengine waendelee na shule, alafu mtu anakuja katikati mnaanza kuniambia ati imekuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Hiyo ni mchezo mnacheza. Kwanza nataka Lichez akuje, nione Lichez. Baada ya kuona Lichez, tutaongea na hawa chini. Nitakaa na hawa tuongee. Baada ya kuongea, nipeleleze nijue ukweli iko wapi. Nijue kama ni mchezo mnacheza ama mlikuwa mmepanga tu nikikuja, mkuje mfanye hivi ndio mchokore akili yangu. Kwanza hao wakikaa chini hapa wataniambia ukweli. Na baada ya kujua ukweli sasa ndio nitajua ni kitu gani ambayo nitachukua baada ya hapo.
Sawa.
Sweetie, kweli? Tutakosana na wewe. Hiyo ndio kulinda watoto. Na kuachia watoto ulinde, na mimi natafuta nje alafu wewe unawacha watoto wanafanya fanya hivi.
Mimi nimejaribu hata nawakalishanga chini nikiwaongelesha. Juu sasa hata siwezi nikiwatuma siwezi nikawafuata ama natembea nao huko. Lakini nimewaambia ukweli ya maisha venye iko. Nimejaribu sana kuwafundisha. Sasa siwezi tembea na mtoto kila mahali ambaye anaenda. Hata mimi pia na regret.
Na sasa si ungesema, ungeniandika hata kwa message. Ulitaka nione na macho?
Hapana.
Kama ulitaka nione na macho ni sawa, nimekuja, nitaona na macho. Na wewe pia utaona na macho. Hiyo ndio ulikuwa nataka. Ulikuwa nataka nione na macho, nimekuja sawa. Nitaona na macho na wewe pia utaona na macho.
Rafu, wewe ndio ulianza hizi vitu. Mi bado nakublame.
Sasa unajua hata kama si mimi, mngejua tu baada ya mimba kutokea.
Lakini ya Purity haingejulikana ama ya Lichez ama ya nani ya Esther.
Juu hiyo mimba singekuwa kubwa. Mngeuliza Esther amekutoa wapi, angesema ni Kolo. Esther pia mngeuliza Lichez hiyo mimba ametoa wapi, angesema ni Kolo. Esther pia atokee Kolo ati ni wake. Si mngejua tu bado. Mimba haiwezi ficha. Sasa hiyo kitu imetokea, imetokea, imetokea. Wacha tumlete tu Lichez uongee na babake. I think hiyo ndio itakuwa solution pekee.
Sasa nyinyi mtaongea na mimi kama nani? Nyinyi ni nani?
Okay, sisi tutamleta tu uongee na yeye. Hatutaongea sisi, hatuta.
Na mimi nimehusika na Kolo? Nyinyi si ukoo ya Kolo?
Si hata Kolo hatumjui, tulimjua hiyo siku ya kwanza. Si Kolo hatumjui. Tumjui kabisa.
Na mama yao nyinyi mlipata wapi?
Kolo alitupeleka kwa mama yao. Mama yake yani. Sasa hapa nayo ni na Esther ndo alikuwa anataka sana sana kuja ambie mama yake kwamba Lichez ako ball. Na Lichez amesnatch boyfriend wake. Sasa Esther akatuleta hadi nyumbani. Esther akasema Lichez ako hivi na hivi na hivi. Sasa from hapo ndo ikaanza. Kolo akatupeleka kwa mamake. Sasa baada ya Kolo kukataa ati mimba si yake.
Sasa Kolo amekataa mimba sio yake na alafu mnaniwachia mtoto huko.
Mamake alisema Lichez abaki kwanza huko wakichanga changa pesa ya DNA ndio ifanywe wajue kama ni ya Kolo ama si ya Kolo.
Sasa sweetie, hii maneno yote inafanyika na we uko tu na huwezi kuniambia.
Mimi nilingoja ukuje tu. At least sasa hata nikwambie.
Sasa mahali unatoroka unaenda hivyo ndio uende na hawa mpaka muende mlete huyu mtoto hapa.
Uende tu na uende na hawa. Na uende mlete Riches hapa. Kama Riches hatakuwa kwa hii nyumba, naye hutalala hapa. Sasa wewe itakuwaje wewe unaweka vikao, unafanya hii, unafanya hii, unafanya hii mpaka unachukua mtoto unapeleka kwa mwanaume na baba yake iko hai? Unachukua watu wengine ndio unaingiza kwa familia, wanakusaidia kutengeneza mambo ya watoto wangu. Mwende mlete Riches. Kama Riches hayuko hapa, hakuna kitu taongea na wewe. Lazima Riches akue hapa ndio nikae na hao watoto niwaongeleshe. Nataka kujua mahali ukweli iko. Kijua mahali ukweli iko ndio sasa nitaamua kile nitafanya. Nafikiria hiyo sio kuishi mzuri. Iwezi kuwa watoto wanafanya hivi na hivi na hivi na wewe unanificha kama baba ya watoto. Na nikikuongelesha, nikipigia simu nasema watoto wako sawa, wako salama. Nikitaka kuongea na Riches unaniambia sijui ameenda kwa anti yake. Sasa kwa Kolo ndio kwa anti yake. Umrudishe. Mrudishie watoto wangu wakae kwa nyumba, nataka kuwaongelesha kama baba yao. Ndio baadaye nitajua. Baada ya hapo nitajua nitachukua hatua gani kwa watoto. Vitu kama hii haiwezekani. Huwezi kuniambia mtoto watatu ana date kijana mmoja. Hiyo ni uongo, hiyo ni ukora, mmeenda tu mkatengeneza. Mnaniletea. Hiyo siwezi amini na siwezi kubali. Na nikipata tu na ukora umetengeneza na vijana hawa. Mmeenda huko mkatengeneza ukora ingine hapa ujanja ujanja. Mmeandikisha vitu alafu mnaanza kuniletea hapa kwa nyumba, mtaona. Tapelekana na nyinyi. Nikipata hii maneno mnaongea ni ukora na ujinga, tutapelekana na nyinyi. Hapa kwa nyumba yangu mtu atabebwa akipelekwa mortuary. Ngoja tu. Mnakuja kwangu mnaniambia ati mara nini mara nini, ati mara Riches Ball, mara Kolo, mara Esther sijui mara nini, ati ilianza wapi? Nyinyi mlikuwa wapi ikianza? Tutakuwa na nyinyi. Ngoja tu. Tutaonana na nyinyi. Wacha nipate Riches. Wote niwakalishe chini waniambie ukweli.
Okay. Sawa, acha sisi basi tuende tukamwangalie. Acha madhe abaki, sisi wacha tuende tukamchukue tumlete. Badala yeye pia atufuate.
Naye awangojee nje. Hapa kwa nyumba hatakaa. Awangojee nje. Mkipata Riches mkuje naye, ndio mkuje naye pamoja na yeye. Hapa hakuna cha kubembelezana.
Okay.
Sababu kama angekuwa nataka tutengeneze kutokea mwanzo, angeniambia, baba watoto, hata kama uko nje kuna 1 2 3 inaendelea katikati ya watoto, na singetaka ukikuja ikustue hivi na hivi na hivi na hivi. Pigia mtoto yako fulani umuongeleshe. Nimejaribu kumuongelesha, kumwambia hivi na hivi na hivi, lakini sioni kama anashikanisha maneno yangu. Ingekuwa fadhali, lakini kwa nini angoje nirudi ndio nipate? Vile alificha ni sawa. Mkiondoka muondoke na yeye na muende mtafute Riches pamoja na yeye, mlete hapa ndio tuongee. Kama hakuna hiyo, hakuna kuongea.
Sawa. Sawa, Maliches.
Sawa siti? Sitaki tupigane na wewe.
Tutaenda tukamwangalie Lichez.
Itabidi tuende.
Sawa, so acha tuende tukamwangalie basi. Tumlete.